Wenyewe wanadamu tunajua kuna kipindi unabanwa kwenye kona, unasema kwa kweli hapa sijui nitapitaje. Na anayefanikiwa kuvuka utasikia anakuambia kama si Bwana aliyekuwa pamoja na mimi nisingeweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wachache sana wanaopata neema hii. Hebu jaribu kujiuliza, toka umeanza huduma, je, mlianza hivi? Kwa nini hatukui? Kwa nini hatusongi mbele? Kuna tulioanza nao lakini tumewachia njiani. Kwa nini tumewaacha? Yamkini walikuwa na maswali ambayo yalikosa majibu, ndio maana walifika tu wakakata tamaa, kwa sababu hawakuwa na msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni somo gumu kidogo, lakini mtanielewa. Tunaweka msingi leo. Haleluya. Nilijaribu kuangalia maana ya kuugua ni nini. Mtu anapokuambia moyo wa mtu, anakwambia neno la Mungu linasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Sasa tunaangalia kuugua ni nini. Haleluya. Neno la Mungu linasema kuugua ni ile hali ya kukosa furaha, kicheko, uchangamfu na amani ya moyo ambayo huambatana na maumivu makali ya moyo yasiyoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumezoea mtu anakwambia maumivu, kwa mfano nikikanyaga moto, maumivu sinaenda mpaka kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni maumivu yanayotokea kiroho zaidi, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ulikochanjwa, hakuna sehemu kwenye mwili uliko, lakini maumivu yake unayoyasikia si ya kawaida. Yaani unasikia, yaani unafika tu unatamani kufa, utamani kusonga mbele, uoni tumaini, furaha imezima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kujitathmini, furaha uliyokuwa nayo mwanzo ndio uliyokuwa nayo sasa? Bwana Yesu asifiwe. Amani yako uliyokuwa nayo ndio ulionayo sasa? Au adui amekuibia, amekubana kwenye kona, wewe unaona matanzi matupu mbele yako? Kuna mwingine yuko mahali hapa lakini ajui akitoka hapa nini kifatacho, anaenda wapi, anaenda kufanya nini, kwenye mazingira gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno kuugua kwenye Biblia limetajwa mara 23. Nilijaribu kulifuatilia. Limetajwa mara 23. Na tutajaribu kuangalia baadhi ya watu ambao walipitia kwenye hizi changamoto. Ukisoma kitabu cha Marko 8:12, huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Neno la Mungu linasema akaugua rohoni mwake, akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amini nawaambieni, akitapewa ishara kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Alifika hatua akaugua, kahubiri muda mrefu sana, kafungua watu muda mrefu sana, kaachilia neno la Mungu na maarifa ya kimbingu kwa muda mrefu sana, lakini wengi hawakumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumwamini, kila alichokuwa anakisema hakieleweki. Yamkini hata sasa hivi kuna kipindi ambacho unafika hatua unawaelezea watoto wako kwamba pita hapa, pita hapa, pita hapa, lakini matokeo yanayokuja tofauti kabisa. Unafika hatua unaugua, hebu Mungu, hao watoto ulinipa mimi, kwa nini mazingira yanakuwa hivi? Kwa nini mateso kama hivi? Kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema, akasema, light kama Mungu angeniuliza akasema, we kijana unatamani kuzaa kitoto kama hiki, yani ashamuonesha taswira na picha halisi kwamba ni kikorofi kiasi gani, anasema ningekikataa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ningefanyaje? Ningekikataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakimuelewi. Kila akisema tupite kulia, mwenyewe anapita kushoto. Kila akisema twende kaskazini, mwenyewe anaenda kusini. Akafika tu akasema hiki kizazi kitatafuta mpaka lini ishara? Yamkini ndo Yesu Kristo anavyotutazama sasa hivi. Anasema hiki kizazi kitahangaika mpaka lini? Hatutaki kusikia mafundisho, hatutaki kulisikia neno la Mungu. Tunachotaka ni ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuamini kwamba St. James hawa ndo washarika peke yake, lakini tuna watu ambao wako tayari kukaa chini wakasikia neno la Mungu, wakajifunza neno la Mungu, wakaliishi neno la Mungu, wakaishi ndani ya neno la Mungu. Ila tuna watu ambao wako tayari wakija hapa wawaambie kanyaga mafuta, utapokea upako, utapokea muujiza, sijui utapokea hiki.
Wako tayari? Tungekuwa tumejaza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi kwamba usipokee muujiza, hatusemi kwamba usipokee upako, lakini muujiza na upako unautengeneza wewe. Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu neno la Mungu linaniambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba hiki kitabu kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, ndipo utakapokujilia utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe utajiri umeambatana na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza muujiza wako mwenyewe kwa kulisikiliza neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, alafu Mungu akaachilia muujiza wako. Ndio maana Yesu Kristo alifika hatua akahangaika na akaugua sana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaye mtu mwingine anaitwa Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu 9:27. Tunapita kidogo haraka haraka kwa sababu ya muda sio rafiki, mtanisamee. Neno la Mungu linasema, nikasema mimi nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso, nichangamke moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitasahau kuugua kwangu, nichangamke moyo. Mtumishi wa Mungu Ayubu, baada ya kuwa amepita kwenye kipindi kigumu ambacho alifika hatua akaona afanye nini. Na siri moja ambayo labda nikwambie, unapokuwa umeachilia maumivu ndani ya moyo, umeharibu kila kitu. Taswira yako yote inakuwa imepotea. Kwa maana gani? Neno la Mungu linatuambia tulinde sana moyo. Anasema linda sana moyo wako, kwa maana ndipo zitokapo chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kwamba usipoulinda ukaachilia maumivu yakatawala ndani ya moyo wako, kinachoachiliwa ni roho ya mauti. Tunaelewa na wapendwa? Kinachoachiliwa ni mauti. Huoni chochote mbele. Utakuwa unaona kwa, yani mazingira unayoyaona ni kwamba umetengwa, ni kwamba umekataliwa, ni kwamba umeachwa. Kwa hiyo matokeo yake, kwa sababu moyo umesinyaa, kilichobebwa sio cha kimungu, kilichobebwa sio cha uzima. Matokeo yake moyo unasinyaa, kinachokuja mapepo yanajenga ufalme mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana kidogo? Tunaelewana kidogo? Tunasogea mbele kidogo tena. Katika Zaburi ya 22 mstari wa kwanza, ni mifano michache alafu tutaendelea kwa sababu mambo ni mengi. Yesu Kristo pia anasema, japokuwa kipindi hicho alikuwa hajadhihirika, ila ni maneno yaliyotabiriwa, alafu Yesu Kristo akaja kuyafanyia kazi. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 22 mstari wa kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka hii wote tunaikumbuka, maneno saba ya msalabani. Hamna haja ya kurudia au kuelezana zaidi. Ni Yesu alifika hatua akaugua. Alikuwa aoni tumaini tena mbele yake. Anaona msiba, anaona mauti ikimnyemelea. Dhambi alizozibeba zimekuwa ni nyingi kwa ajili ya wanadamu. Alibeba dhambi za wanadamu mpaka kafika hatua akaona kwamba kama amebaki peke yake, zikawa nzito kwake. Anafika hatua anamwambia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hebu sikia hata kuugua kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa. Basi na kuna neno la Mungu pia kutoka Matendo ya Mitume 7:34 linasema.